Sasa Sayyiduna Daud tulisimulia habari za kifo chake kwamba aliingia malakul maut katika sahatul bait, na wake zake wakaona wasiwasi kwamba inna Dauda rajulun, hakika Daudi ni mtu ambaye wanasema ghayuran, inna Dauda rajulun ghayur, huyu ni mtu ambaye ana wivu sana. Sasa akitoka katika safari zake akija akikuta ndani ya nyumba ameingia mtu, tutafedheheka kiasi kikubwa mno. Wanasema wakana idha kharaja aghlaqa albab, alikuwa akitoka tu anafunga mlango, anaufunga ule mlango, maanake kwa kinaya, kwa kuonesha alikuwa na wivu sana, anafunga geti zote. Sasa siku hiyo ametoka amefunga geti, lakini anakuta mkewe Daudi anakuta kumeingia mtu hajulikani ameingia kupitia mlango gani. Alipochungulia akamkuta mtu qaiman fi sahni albayt, yani fi sahati albayt. Mwanamke yule akamwambia wenzake, man hadha, wallahi la in adrakahu Daud lanufdaan bihi, huyu ni nani alosimama hapa? Na hapa ikiwa atakuja Daudi atamkuta pale, basi tutafedheheka kwa ajili yake tu. Mtu akapa mgongo hivi anasubiri. Kumbe ilikuwa ni malakul maut dakhala ala surati insani, ni malaika wa mauti ameingia katika mamlaka ya Nabii Daud kwa sura ya mwanadamu, anasubiri kuja kuitoa roho yake Sayyidina Daud, nabiyun wa malik. Watu wengine wanafikiria mitume au wafalme hawafi kwa neema kubwa ambayo amewapa, lakini mitume wafalme vile vile wanakufa. Basi Daudi alipokuwa anarudi sasa, akifungua mlango anamuona mwanamume ndani ya nyumba, akamwambia man hadha wa bi ayi babin dakhalt, umeingiaje hapa? Bila shaka huyu ukimwona mtu ameingia nyumbani kwako na milango imefunga, haiwi kwamba ndo zitakuja salamu nzuri umuulize hali vizuri, la, lazima utajua huyu ni mtu mbaya tu, kama si mwizi amekuja kufanya mambo mengine mabaya. Haraka haraka malakul maut akamwambia, ana alladhi la yaqifu amami hajib, mimi unanijua Daud, mimi ni yule ambaye hasimami mtu yoyote mbele yangu kunipinga. Mimi ni yule ambaye la yujibuni hajib, hakuna kizuizi chochote ambacho kinaweza kunipinga mahala popote, uwe mlango wa geti wa mbao, wa chuma, wa zege, wa nini, mimi naingia tu, na nitapoingia watu hawatajua nimeingia vipi. La yastati'u ahadun an yamna'ani min ad-dukhul, hakuna mtu anaweza kunizuia kwamba nisiingie nikafanya kazi zangu. Pale pale akasema anta malakul maut. Alipopewa wasfu huo tu basi, anta wallahi malakul maut, wewe wallahi utakuwa malaika wa mauti, maadamu hakuna kitachokuzuia kwenye mahala popote, huwezi kuwa mtu. Anta malakul maut. Sasa niambie, ajita qabidan am zairan, ulichokijia ni kukabidhi roho yangu, umekuja ziara? Kwa sababu mitume ilikuwa kitembelewa na malaika sufara. Kwa hiyo ajita qabidan am jita zairan, wewe ni zair au ni qabid? Akamwambia jitu qabidan wa zairan, nimekuja ziara na nimekuja kuchukua roho yako. Basi Sayyidina Daud ikachukuliwa roho yake, na pale pale Sayyidina Suleiman akaanza kutayarisha janaza la baba yake Daud. Wanasema walamma intasafat ash-shams ishtaddat hararatuhu, jua lilipofika sasa katika katikati ya kabidi samaa, miali yake ikawa mikali sana jua. Sasa Suleiman akawaita ndege, akaambia adhilli Daud, Haya ndege nyote muje mfinike Daud. Janaza iko nje na watu wengi. Nasema ishtaka nnasu min shiddati hararati shams, watu walishtakia wakaomba, jamani, jua kali, joto kama siku zetu hizi ambazo tunaishi. Basi Suleiman alipoona watu wanashtakia joto kali, akawaita ndege akasema, azilli Daud, mfunikeni Daud. Yani fabasatna, wakaanza kukunjua zile mbawa zao, zile ndege wakawa wamesimama juu ya janaza na mbawa zao wamezinyosha, wameweka kivuli, madhalla. Watu wakashtakia, wanasema laqad ishtaddat alhar, ishtadda alharu. Baada ya kufunikwa sasa, ule upepo hatuupati, tumewekewa joto sasa, joto limezidi. Basi Suleiman akamwambia ndege, aqbidhi janahan, hawa watu wameshtakia kwamba kuna joto, kwa hiyo kunjeni ubawa mmoja. Anazungumza na ndege, kunjeni ubawa mmoja, aqbidhi janahan. Ndege wakakunja ubawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imepokewa anasema, fa akhadha rasul, akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yurina, anatuonyesha sisi sahaba vipi walivyokunja wale ndege mbawa zao. Ikawa mikono yake ikaikunjua, alafu akaukunja mmoja. Kwamba hivi ndivyo walivyofanya ndege ili watu wapate upepo mzuri. Basi baada ya hapo kenda kazikwa Nabii Daud, wa waritha Sulaimanu Daud. Baada ya kuzikwa Daud, akarithi kumrithi Daud Nabii Allah Sulaiman. Na ukisikia mtume amerithi, sio kurithi mali. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nahnu maashira al-anbiya la nura, hakika sisi mitume haturithiwi. Hata utakumbuka tulipokuwa tunaelezea hadithi ya Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, tunasema kwamba ilitokea ikhtilaf bainahu wa baina Sayyidati Fatima. Siti Fatima anamwambia Abu Bakr, nipe mirathi yangu, shamba aliloliacha baba yangu. Nabii Muhammad alipokufa aliacha ardhi kule Fadak. Sasa ile ardhi ikawa inapewa sadaka kwa watu mafukara. Alipokufa mwanawe binti Fatima binti Rasulillah, akamwomba Abu Bakr kwamba hii ardhi ni yetu na ni mirathi yangu mimi, kwa hiyo nipe haki yangu. Sayyidina Abu Bakr akamwambia Bibi Fatima, nilichokisikia mimi kutoka kwa Bwana Mtume ni kwamba mitume hawarithiwi. Hakuna mtume hata mmoja ambaye amerithiwa alichokiacha. Ma taraknahu sadaqa, tulichokiacha kinakuwa sadaqa. Kwa hiyo mimi nitakwenda katika nyayo hizi za maneno matukufu ya Bwana Mtume kwamba alichokiacha kisirithiwe na kiwe ni sadaqa. Kwa hiyo hakutoa Abu Bakri ardhi kumpa Bibi Fatima kama mirathi yake, kwa sababu hadithi hii ilikuwa inamzuia. Nahnu maasira al-anbiya la nura, hakika sisi mkusanyiko wa mitume haturithiwi. Ma tarakna, kile tunachokiacha kama mali, kama mashamba, kama nini, sadaqa, inakwenda kwa mafukara. Sasa madha waritha Sulaimanu min Dauda? Mbona Qur'ani inatuambia wawaritha Sulaimanu Daud, na akarithi Sulaiman kumrithi Daud. Madha warith, alirithi kitu gani? Alichorithi Sayyidina Sulaiman kutoka kwa Daud, alirithi utume na kurithi ufalme. Kwa hiyo utume alirithi na ufalme aliurithi. Yaani alikuwa mtume baada ya babake na alikuwa mfalme baada ya baba yake. Lakini mali hazirithiwi na mitume ambayo, yani na watoto wa mitume ambao watakuja baadaye, zinakuwa sadaka kwa mafukara wa Kiislamu. Sayyidina Suleiman kisa chake ni cha ajibu na ni miongoni mwa watu ambao hawatotokea tena katika ulimwengu.
Kapata ufalme ambao hakutotokea tena mtu yoyote atakayepata ufalme kama alojaliwa kupewa Nabii Suleiman. Miongoni mwa wanachuoni wa historia wanasema malaku dunia arbaa, kuna watu wanne waliimiliki dunia. Malaku dunia arbaa, watu wanne tu ambao wanaweza kusimulia juu ya kuimiliki kwao dunia. Muslimani wa kafirani, wawili ni Waislamu na wawili makafiri. Kama tunaweza kusimulia kwamba kuna mtu alipewa nafasi hasa katika dunia, ni watu wanne hao walipewa nafasi kubwa kuliko wote, basi ni watu wanne hao. Ama almusliman, ama Waislamu wawili waliopewa dunia hiyo, fa Suleiman ibn Daud, mmoja wao ni Sayyidina Suleiman ibn Daud, wa Dhul Qarnaini, na wa pili ni yule bwana anaitwa Dhul Qarnaini ambaye kasimuliwa katika Suratul Kahf. Kama nataka kuzungumzia utajiri, ufalme, nguvu, uwezo, hadith wala haraj. Kwa watu wawili hawa, namna ambao Mwenyezi Mungu amewapa, zungumzia kwa nafasi ambazo Mwenyezi Mungu kawatawalisha viumbe wake. Ama makafiri wawili, fa Namrud wa Qarun. Makafiri wawili ni Namrud na Qarun, laanatullahi alayhima. Hawa nao walikuwa makafiri, lakini Mungu aliwapa neema. Dunia waliweza kuimiliki kwa kiasi kikubwa. Ndio maana Qarun alikuwa anafanya istihzai mbele ya Musa. Musa alikuwa mtume tu, hakuwa mfalme. Anaambia, la in a'atahu Allahu nubuwata falaqad a'atani almal, kama Mungu amempa utume yule jamaa yenu, laqad faddalani Allahu bilmal, na mimi Mungu amenifadhilisha vile vile kwa kunipa pesa. Kisha alikuwa anamwambia uso na macho, anamwambia Musa, ya Musa, la in kana Allahu qad faddalaka bin nubuwa falaqad faddalani bilmali, kama Mungu amekufadhilisha wewe Musa kupewa utume, basi na mimi naringa kwamba Mungu kanifadhilisha kunipa mali. Na watu wengi waliopewa mali huona ndio wamepewa izza, kujigamba kwa mali walizokuwa nazo. Hii kama anavyosema Namrud kwa Qarun kwa juu. Kisha nawaambia watu, angalieni utume au mali ni kipi zaidi? Si mnawaona wamekaa mbele ya Musa wanamsikiliza, eti wanasoma Taurati, wanamkumbuka Mungu, wanahitaji akhira, wanataja. Subirini, nitakuonyesheni kwamba mali inaweza kufanya maajabu kuliko wanachokisema Musa. Nubuwa sio kitu chochote. Al-Qur'an inasimulia fakharaja ala qaumihi fi zinati, akatoka katika mapambo ya hali ya juu, kapanda kipando kizuri na nguo nzuri na taji nzuri, katoka katika hali njema kabisa. Huku kunapigwa magwaride na huku kunapigwa nzumari na huku kunapigwa vinanda. Anapita Karun. Alipopita tu pale, shingo zote zilizokuwa zinaelekea kwa Musa zikageuka zikaelekea kwa Karun, na wengine wakamwacha hasa Musa anazungumza mambo ya Taurati, hao wakaingia katika msafara. Mali inafanya vituko. Sayyiduna Muhammad yuko juu ya mimbar anahutubia mmoja katika Ijumaa zake. Msafara unaingia kutoka Syria, unaingia kutoka Sham. Basi magoma yale na shamra shamra ilikuwa kila ukiingia msafara wa mali kama vile vigelegele nyumbani, watu wanafurahia kwamba huu msafara wa dhahma umeingia, sasa hivi zitakuwa siku za kushiba na siku za kustarehe. Kwa hiyo watu wanafurahia msafara huu. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya mimbar, watu waliposikia magoma na makelele ya msafara kuingia, wengine wakaondoka hasa, wakawa wanatizama huko, wametekwa wote na mambo ya mali. Wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qaima. Hizi ndo aya zilizokuja katika Suratul Jumaa, mwisho mwisho Suratul Jumaa, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Hapa kuna hikma kubwa Nyinyi mlioamini, ikiadhiniwa siku ya Ijumaa, kimbilieni mkamtaje Mwenyezi Mungu. Kimbieni, fasau ila dhikrillah, kimbieni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wadharul bay', mwache kuuza na kununua siku ya Ijumaa. Ile adhan na nidaa ikishasemwa tu katika misikiti, basi ni haramu kuuza na kununua. Kama una kiduka chako na mahala pako popote unauza ukinunua, una shughuli zako unazozifanya siku ya Ijumaa, basi unapouza baada ya anidaa, jua kwamba unauza haramu. Unaponunua jua kwamba unanunua haramu, kwa sababu pale ni wakati wa kuacha kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema idha nudiya lisalati min yaumi aljumua fas'au ila dhikri llahi wadharu, acheni, wadharu lbai. Hiyo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua basi. Kisha mwisho sema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mkimaliza kusali sasa tapakaeni, tawanyikeni katika ardhi na mtafute fadhila za Mungu, yani riziki. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira, na huko katika biashara zenu mkumbukeni Mungu, mumtaje Mungu sana, la'allakum tuflihun. Ndio mwisho kabisa. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayk wa tarakuka qa'ima, wakiwa na biashara, wa idha ra'aw tijara, wakiwa na biashara au mchezo, lahu infaddu, wote wanza kukutika ukaenda huko, watarakuka qaima, wakakuacha wewe umesimama unahutubia juu ya mimbari. Qul ma inda Allah khairu min allahwi wa min at-tijara, hakuna kilichokuwa kizuri na bora kwa Mwenyezi Mungu. Mmeona bora ni biashara na upuuzi na michezo na ngoma. Wallahu khairur raziqin. Kama mnaogopea kwamba kuna mwingine anaweza kutoa riziki zaidi ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna. Mungu akisema no, hata huyo unayemtegemea hawezi kukupa kitu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Sulaiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam waritha min Sayyidina Daud arrisalata wannubuwata, alirithi kutoka kwa baba yake risala pamoja na yani almulk wa risala, ufalme na pamoja na utume. Miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kuyasimulia ufalme aliokuwa nao ni mulku la yanbaghi li ahad, hakuna mtu yoyote mwingine anaweza kuja kuwa mfalme kuliko Sayyidina Suleimani. Amesema wawili makafiri na wawili Waislamu wamepata hadhun wafirun min ad-dunya. Utaona kwa nini wengine hatukuwataja. Hawa tuliowataja wanne ndo katika top aghnia. Leo tunawasoma kama historia kwamba walikuwepo, wamekuwa historia. Karun ni historia, tena historia yake mbaya. Bwana Mtume anasema fahuwa yatajaljalu ila yaum alqiyama, Karun mpaka leo anadidimia chini ya ardhi mpaka siku ya Kiyama, na mali zake hazikumfaa kitu. Namrudi vile vile ni historia tena mbaya. Suleimani ni historia, lakini ndani ina ibra na ni nzuri. Kwa hiyo kama wewe ni tajiri, kama wewe ni mtu na uwezo, kuwa na historia nzuri. Namrud ni Iskandaria ambaye ni Dhulqarnaini, ni historia lakini nzuri. Wayasalunaka an Dhulqarnain, historia yake nzuri. Kwa hiyo wenye nafasi, wenye mali wanaweza kuweka historia, lakini isiwe historia mbaya ukasomwa kwamba fulani kwa mali zake bwana kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Unaona hoteli fulani kunapigwa disco, kuna wanawake wanajiuza, kuna pombe fulani bwana, pesa za fulani zile. Hiyo historia mbaya haitokufaa kitu chochote siku ya Kiyama. Lakini tizama msikiti huu na msikiti ule na msikiti huu na madrasa hii na shule hii kajenga fulani, Inabakia historia nzuri, na Bwana Mtume amesema idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathatin sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo kwa pesa zako na mali zako na uwezo wako, eka historia nzuri, usiweke historia mbaya. Eti tunasema historia eti kuna watu wengine walikuwa wakikogea maziwa, kwamba fulani bwana alikuwa akienda bafu anakoga maziwa. Maziwa maana yake milk, laban, ndio maji yake ya kukogea. Historia ya israfu eti ndio inatajwa. La ilaha illa Allah. Fulani havai nguo siku mbili bwana, yani anavaa nguo mpya alafu anatupa, ananunua nyingine, anavaa. Wapo duniani watu eti wanapenda kuona historia kama hii. Fulani bwana akivaa nguo moja basi havai tena, anatupa tu. Hizi historia kama hizi hazitotufaa kitu chochote. Innal mubadhirina, hakika wenye kufanya israfu wameitwa ikhwan shayatin, ni ndugu za mashetani. Sayyidina Suleiman amepewa miujiza, na miongoni mwa miujiza ambayo Mungu alimpa Nabii Suleiman, kana yafhamu lughata tuyur, alikuwa anazifahamu lugha za ndege na wanyama. Na hii ni moja katika miujiza ya Qur'an, limetajwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu alisema ulimna mantiqa tayr, tumefunzwa na Mwenyezi Mungu jinsi ya kuzifahamu lugha za ndege. Hii ni miujiza kwamba watu wanaweza kuzifahamu lugha za ndege, na leo kuna watu wanafanya research kuhusu kufahamu lugha za ndege. Atakwambia sasa hivi unaona paka huyu kaona kitu fulani au anasema jambo fulani, lugha za ndege. Watu wanafanya research. Baada ya muda utakuta kasuku akifanya vitu fulani anaweza kutamka, watu wanaweza kuzisoma sauti za ndege mpaka kwamba akisikia farasi analia kwa mlio fulani, basi kuna hatari fulani. Tutafikia kilele hicho. Basi hii ilikuwa miujiza kwa Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu alimfundisha lugha za ndege wote, ikawa anaweza kufahamu. Hata siku zile alikuwa anasafiri kwenda Suria, akaona ndege wawili wananong'ona, wanazungumza. Basi Suleiman akabakia anatizama kwa mshangao. Sasa wengine wanamtizama Suleiman, anajua kwamba yeye anafahamu kinachozungumzwa pale kipi. Ndege unaona huyu anainama huku na huyu anamuinamia huyu. Suleiman anawaambia walikuwa pamoja nao katika msafara huu, atadruna madha yaqulu al-usfur la usfuratin, niwaambie anasema nini ndege. Kumwambia ndege wa kike, walikuwa ndege wa kike na wa kiume. Wakasema hala, hatujui. Kaambia innahu yaqul tazawwaj bi wa uskinuki ghurafa sham. Ndege anamwambia mwenzake wa kike, kubali uwe mke wangu na mimi nitakuweka katika nyumba za ghali zilizoko kule Syria. Kubali, ukikubali nikuoe, nyumba yako itakuwa nzuri. Ndege anamtongoza mwenzake kisha anamdanganya. Sasa ndege ana nyumba wapi? Lakini Suleiman kafahamu lugha ya ndege wale. Angalia neema kubwa, neema kubwa. Leo wewe ungekuwa umepata neema hii, ukisikia tu jogoo unajua kasema nini, paka kasema nini, ndege unafahamu lugha za ilikuwa kiasi gani unatamani neema kama hii uipate. Basi anasema ulimna mantiqa tairi, tumefunzwa sisi mantiq na lugha ya ndege, ama wanazungumza sisi tunafahamu. Neema kubwa hii ni neema miongoni mwa neema anazowapa Mwenyezi Mungu waja wake. Kisha miongoni mwa miujiza Mwenyezi Mungu alimsahalishia na kumsakhirishia na kumdhalilishia Suleiman majini. Hao majini hawa ambao leo wanasumbua watu sana, sababu leo matatizo makubwa ni matatizo ya majini na mashetani. Ukihesabu nyumba ya kwanza ya pili haikusalimika na balaa za majini, na ndio ugonjwa wa kisasa.
Kila mtu tukikwambia matatizo atakwambia mimi na shetani na jini, mwanangu ana shetani kashagawa na jini, mie sijui na maruhani, mie hivi. Mwingine anakuambia mie bwana na yule subiani mwenyewe katoka Jidda, mie hivi hivi. Kila mmoja anasimulia kuhusu mashetani tu. Basi Suleiman bin Daud, hawa mashetani na majini walikuwa wamedhalilishwa mbele yake, anawafanyisha kazi, wanamtii, wanamsikiliza, hakuna nafasi walikuwa wanaipata mbele ya Suleiman bin Daud. Mwenyezi Mungu anasema washayatin kulla banna'in wa ghawwas, na tulimdhalilishia huyu Suleimani mashetani ya majini, wale wajenzi hodari na wale waogeleaji hodari katika mashetani na majini, wote walikuwa wakimtumikia Suleimani. Walikuwa wakijenga majumba makubwa makubwa, majini 24 hours wako kazini tu. Kuna wengine kazi ya kudaive, madaiva hao wanazama chini ya ardhi, wanakuja na luli, wanakuja na vitu vya thamani kutoka chini ya ardhi, wanaleta kwa Suleimani. Hizo kazi wanapewa na Suleimani. Washayatin kulla banna'in wa ghawwas, shasema wa akharina muqarranina fil asfar, na wengine walikuwa wamefungwa wawili wawili katika vyuma, wawili wawili Suleiman anawafunga. Tena hawana ruksa ya kukaidi amri ya Suleiman, na atakayekaidi amri ya Suleiman amekaidi amri ya Mwenyezi Mungu, na kapewa idhini Suleimani ya kuwafunga na kuwaadhi. Kwa hiyo ilikuwa mtu akikaidi amri ya Suleiman anawekwa ndani yubas. Kwa hiyo walikuwa wanamuogopa Suleimani kweli kweli majini na kamiliki mpaka Bwana Mtume Muhammad, tizama alivyokuwa na insaf. Siku moja alikuwa anasali Bwana Mtume, basi kaja shaitani kutaka kumshughulisha na sala yake apate kusali ndivyo sivyo. Unajua, unapoingia katika sala ndio wakati shaitani anapokutaka pale. Uchovu haupo isipokuwa katika sala. Huendi miayo mahala popote unakwenda katika sala mara sita sita, sijui inatoka. Shetani yuko pale kwa sababu anajua hii ndio miftahul janna. Basi anaingia katika sala ya Bwana Mtume, anapita kati, Bwana Mtume akamkamata. Mtume alikuwa strong, akamkamata tena koo, akampiga kabari mpaka ulimi ukawa unatoka, ulimi wa shetani ukawa unatoka. Yaani kinaya kwamba alikuwa anaumia sana alipokamatwa na Bwana Mtume. Mtume huku anasali na huku kamkamata shetani. Unaweza kusali huku mmemkamata mtu kabari, mmemtia koo? Huwezi. Mtume alikuwa na nguvu kiasi gani? Basi anasema Bwana Mtume, nikakumbuka ufalme wa ndugu yangu Suleiman, kwamba aliomba kwamba rabbi habli mulka la yanbaghi li ahad, ya Rabbi, ufalme utakaonipa mimi nisichangie na mtu yoyote, uwe wangu peke yangu, kusije tena mtu anaona na nguvu kama hizi. Sasa Mtume anaona kama nikiwa mimi nitadhalilisha majini kama hivi, nitakuwa nimeingia mimi katika kuingia nguvu alizokuwa nazo Suleiman. Anasema basi ingekuwa sio kumfikiria ndugu yangu Suleiman, ningemchukua nikamfunga na kiguzo cha msikiti, na watoto wa Maka au Madina wakaja wanacheza naye hapo, wanampiga mabuti, lakini nikafikiria hilo nikamwachia. Kwa hiyo Nabii Suleiman sakhara Allahu lahu aljinn, Mungu amemdhalilishia majini. Tena walikuwa wanasema man ya'malu baina yadayhi biidhnillah biidhni rabbih, wapo wanaofanya kazi kucha kutwa mbele ya Suleiman kwa idhni ya Mola wake, kwa idhni ya Mola wake, watakachotumwa wanafanya. Basi hii ni moja katika vitu alivyodhalilishiwa Mtume Suleiman. Miongoni mwa vitu ambavyo Mtume Suleiman kadhalilishiwa ni upepo. Mwenyezi Mungu anasema wali Sulaimana rih, na hakika tumemdhalilishia, tumempa, sakharna lahu rih, upepo, nguvu, ikawa anamtuma upepo anavyotaka.
Suleiman. Ikawa anakwenda safari, ghuduha shahr wa rawahuha shahr, safari ambayo ilikuwa ni ya kijeshi. Inasemekana Suleiman alikuwa na busati la mbao, yani bisatun min khashab. Hii ilikuwa ni transport ya wanajeshi. Mahala wanapotaka kusafiri kwa ajili ya jihad fi sabilillah, linaletwa lile busati la mbao, zulia la mbao, kisha wanapanda juu yake wanajeshi wote wa Suleiman. Thumma yaamuru birrih, kisha anaamrisha upepo unanyanyuliwa na busati lile, wanapelekwa mahala wanapotaka, ndio transport yao. Sasa mwendo wake ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Ghuduhu ni kutoka alfajiri mpaka adhuhuri. Busati hili lilikuwa likienda mwendo wakati wa manake wa kawaida inaweza kuchukua mwezi mzima. Sasa mwezi mzima huo Suleiman busati lake lilikuwa likichukua wakati wa alfajiri mpaka adhuhuri, ndio ghuduha shahr wa rawahuha shahr. Na jioni kutoka alasiri mpaka magharibi, jua kuzama, shahr. Kwa safari ya miezi miwili Suleiman alikuwa akienda kwa mchana mmoja tu, safari ya kwenda na kurudi mwezi, kwenda kurudi mwezi, kwa busati lao lile. Asubuhi wakiondoka ile ule mwezi mmoja, basi kwao kutoka alfajiri mpaka adhuhuri. Mwezi wa pili kwao kutoka adhuhuri mpaka magharibi, wamesharudi kwa busati lao lile. Ndivyo alivyokuwa akiwaamrisha upepo. Walisulaimana rih ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, kiamrisha